Baadhi ya wanahabari wenzetu wanajaribu kututengenezea taarifa zaidi kuambatana na ajali hii iliyotokea mapema hii leo. Vilevile akiwaongoza Wakenya kutoa rambirambi kwa jamaa za waathiriwa wa ajali hiyo, Rais Uhuru Kenyatta ametoa onyo kali kwa wamiliki wa magari na vilevile madereva kwamba watachukuliwa hatua kali dhidi ya kuvunja sheria za barabarani.
Na rais aliwalaumu wenye magari kwa kutojali hali ya madereva wanapowatuma kazini. Hatua hii ni ya hivi punde baada ya zingine nyingi ambazo serikali imechukua hatua katika juhudi za kupambana na jinamizi la ajali barabarani.
Kwanza ilikuwa kupiga marufuku usafirishaji wa wanafunzi baada ya saa 12 jioni, kisha ikawa kuanzishwa kwa mahakama za barabarani hapo wiki jana, ambapo wanaokiuka sheria hizo hushtakiwa papo hapo na kutozwa faini. Na hatua ya leo ni nyingine. Je, itafaulu?
Wenye magari, wenye wanaingia magari, traffic police, viongozi wote, kwa sababu mambo haya sana sana yatokana kwa sababu ya simple lack of road discipline, ya kwamba kila mtu akiingia kwa barabara hana haja ya kufuata sheria, haja yake ni haraka ya kufika, aweke pesa kwa mfuko. Mimi nawaomba Wakenya na niwahakikishie Wakenya ya kwamba tutachukua hatua sasa ya kwamba sio tu dereva wa gari, hata mwenye gari sasa ataanza kubeba mzigo wa kuhakikisha ya kwamba gari lake linatii sheria za barabara.
Nao ni kwa kauli hiyo kutoka kwa serikali ya Kenya.